Jambo la pili, umedai kwamba eti wao wamemhukumu Dr. Islam kwamba si salafi kwa sababu wamekwenda kufanya mihadhara kwenye masajid na misikiti ya Barahiani. Alafu kajenga hoja, lakini kutoa mihadhara kwenye msikiti wa watu wa batil, watu wa bid'a, haiitwi ni kushirikiana. Kasema hivyo. Mbona nyinyi ukaanza kuwataja sasa masalafi, taja kina Sheikh Abdul Fadhili walifanya mihadhara wapi kwenye msikiti wa watu wa bid'a, ukawataja masheikh fulani, mbona nyinyi mlikuwa mkifanya mihadhara na durus na duat kwenye misikiti ya watu wa bid'a, je, na nyinyi mtakuwa mmeshirikiana nao? Lengo ni kutaka kumnusuru Dr. Islam wafakahu Allah Ta'ala. Ukaeleza maelezo mengi sana. Lakini mimi nataka tu nikuelekeze jambo kuhusiana na kipengele hiki, kwa sababu wewe unataka kumnusuru Dr. Islam kwa maneno hayo aliyokuja nayo kwamba Dr. Islam hajashirikiana na Barahiani kwa sababu eti tu amefanya muhadhara kwenye msikiti wa Barahiani, hajashirikiana na Barahiani. Kwa maana tusimhukumu kuwa yeye ni katika jamaa zake Barahiani na ni wafuasi wa Barahiani na ni timu moja na Barahiani kwa mujibu wa maneno yako. Sasa sisi tutasema yafuatayo. Asli kwa ahli sunna ni kukaa mbali na watu wa bid'a, kukaa mbali na vikao vyao, kujitenga na masajidi zao na duri zao na andiati zao, sehemu zao za nadwa, sehemu zao za mihadhara, kwenye viwanja vyao. Yani asli ni kujitenga na watu wa bid'a. Asli ni kutokufanya durus kwenye masajidi zao na ngome zao na masajidi zao na marakizi zao. Hiyo ndio asli. Lakini maulama wameruhusu kufundisha na kufanya mihadhara kwenye misikiti ya watu wa bid'a kwa maslahi rajih, kwa maslahi yenye nguvu yanayotarajiwa na patakapoepukana na mafsada. Kwa suala la kuruhusiwa kufanya mihadhara kwenye masajidi za ahli bid'a ni jambo lililoruhusiwa na ulama, lakini sio la asli. Wameliruhusu kwa sababu ya maslahi tarajiwa, lakini asli ni kukaa mbali na watu bid'a na masajidi zao na sehemu zao. Limeruhusiwa hili kwenda kufanya mihadhara kwenye masajidi zao katika hali ya haja au maslahi tarajiwa yanayoonekana ya nguvu, lakini paepukane na mafsada kama kuwanyongesha ahli sunna, kuonesha dhaifu ahli sunna, kuwafanya masalafi au waislamu wawakubali hawa watu bid'a. Haya mafsada yasiwepo. Kwanza hili nataka ulifahamu. Alafu hapa kuna kitu nakijenga sasa. Asli ijulikane hili. Na kwenye hili maulama wana maneno yao wamezungumza. Walhamdulillah, mimi nina makala ambayo niliandika, nitanukuu baadhi ya maneno kwenye hii makala. Niliandika kwa unwani ya hukumu ilqa'i durus wal muhadharat fi masajid wa madaris ahli bid'ah. Nikataja maneno ya Ibn Qayyim katika Miftahi Dar Saada au kwenye Miftahi Dar Saada akisema fa inna ash-sharia mabnaha ala tahsil al-masalih bihasbi al-imkan wa alla yafuta minha shay. Asli kwenye Uislamu ni kutafuta masalih vile itakavyowezekana, lakini pia asli ni kuepukana na mafasid vyovyote itakavyowezekana. Hii ndio asli. Al-Imam Shawkani rahimahullah ta'ala kwenye Fath al-Qadir akizungumza aya katika aya ambazo zaashiria umuhimu wa kukaa mbali na watu wa batil, asema rahimahullah ta'ala, wa fi hadhihi al-aya maw'izatun 'azima liman yatamassahu bimujalasati al-mubtadi'ah.
Alladhina yuharrifuna kalama Allah wa yatalaabuna bikitabillahi wa sunnati rasulih wa yarudduna dhalika ila ahwaihim almudilla. Asema asli kwenye hii aya kuna mauidha makubwa sana kwa yule ambaye anajipangusa na kushikilia katika kushikukana watu wa bid'a, yule ambaye anashikilia mahala kwamba ili akae na watu wa bid'a, ambao watu wa bid'a wanaharifisha maneno ya Allah, wanabadilisha maneno ya Allah na wanachezea maneno ya Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanarudisha hayo ila ahwaihim almudilla, kwenye matamanio yao yaliyopotea na kwenye bid'a zao alfasida. Fa innahu idha lam yunkar alaihim au fa innahu idha lam yunkir alaihim wa yughayyiru ma hum fihi fa aqallu alahwali an yatruka mujalasatahum. Kisha akasema ilivyo ni kwamba ikiwa mtu hatawapinga watu wa bid'a, hatawafanyia radi watu wa bid'a na kubadilisha yale ambayo yako kwa watu wa bid'a na ambayo wako nayo, hali ya chini kabisa aache kukaa nao. Wadhalika yasiruna alayhi ghairu asib, hilo ni jepesi kwake, si gumu. Kisha akasema mahala shahid, waqad yaj'aluna hudhurahu ma'hum, kwa sababu watu wanaweza wakafanya kuhudhuria kwake na watu wa bid'a ma tanzihihi amma yatalabasuna bihi, pamoja na kuwa yeye yuko mbali na yale waliokuwa nayo, shubha wanaweza watu wakafanya ni shubha ala al-amma, ikawa ni shubha kwa amma, mbona fulani anafanya vile. Fayakunu fi hudhurihi mafsada, ikawa kuhudhuria pale alipo watu wa bid'a kuna mafsada makubwa, ala mujarrad sama'il munkar, ikawa pale kuna shubha kubwa za watu waitafuta pale, mbona kina fulani anafanya hivi. Kwa hiyo ikiwa sura hii itakuwepo, basi salama la wajibu ni kuacha kwenda kufanya mihadhara, ni kuacha kushirikiana na watu wa bid'a kwenye kufanya durusi mahala, ikiwa hali iko hivi. Na ukitizama hali ya Daktari Islam, amekwenda katika kipindi ambacho ahli sunna wana masajid, wana marakiz, na pia ni sababu ya kuwafanya maawamu kama ilivyotokea sasa hivi, waone kama mbona fulani anakwenda pale, tofauti na hali za hapo nyuma, kipindi ambacho watu walikuwa wanakwenda kwa lengo la kufikisha dawa salafia na hakukuwa na hayo mafsada tarajiwa, hayakuwepo, na ndio maana hali ilibaki kuwa shwari. Al-Imam Al-Wadi naye anasema fa amrun muhimu an takhtalita bihim wa an tad'uwahum, lakin yanbaghi an tahdhara min an yaj'aluka wajihatan yastaduna bika an-nasa yaquluna laka nuridu minka an tulqiya muhadara fi an-nadi al-fulani wa hum yuriduna an yaqulu fulanun ma'ana wa yatasayaduna bika ash-shabab aw yaqulu nuridu minka an tulqiya muhadara fi fulani, fa idha arafta annahum la yuriduna illa an yastadu bika ash-shabab fala. Sheikh anasema jambo muhimu ni kujichanganya na wao, yani watu wa bid'a, kwa ajili ya kuwalingania, lakini inapaswa kutahadhari wasije watu wakakufanya wewe ni wajiha, ni sura, ni sehemu, wakawa wanawawinda watu kupitia wewe, wakawa wanakuambia kwamba watu wa bid'a wakawa wanakuambia tunataka utoe muhadhara kwenye kiwanja fulani, na wao wanakusudia kukuambia hivyo ili watu wengine waghurike, waseme fulani yuko na sisi mbona, na ili wawateke vijana kupitia wewe, au waseme tunataka wewe ufanye muhadhara kwenye msikiti fulani. Ukishafahamu hali yao kwamba wanataka kuwateka watu kupitia wewe na kwamba hawataki isipokuwa ni kuwateka vijana, fala, hapo usiende tena kwao. Kwa maana ya kwamba suala la kufanya mihadhara kwenye masajidi ahli bid'a limeruhusiwa kwa maslahi rajiha ma antifai mafsada, pamoja na kukosekana mafsada. Kama kuna mafsada haifai kwenda. Kwa hiyo ukitizama hali ya mashehe zetu huko nyuma, walikuwa wakienda kwenye masajidi za watu wa bid'a, walikuwa wanakwenda kwa mlango huu.
Na mafsada ilikuwa hayapo, alhamdulillah, bali dawa ilisimama na watu wengi walielewa dawa kupitia dawa zilifanyika kwenye masajidi zao. Sasa kuna maslahi gani sasa hivi kuingia baadhi sasa kama Tanga kwenda kwenye masajidi za watu wa bid'a, na masajidi za ahli sunna ziko nyingi Tanga mjini, nje pia Tanga masajidi zipo kibao za masalafi. Kuna maslahi gani zaidi ya mafsada ambayo yanapatikana kuonekana kwamba mbona fulani anaenda pale? Hili ni jambo muhimu sana, takana watu walifahamu. Na ndio maana na maneno yake pia katika Tuhfatul Mujiba anasema tunawanasihi watu wa sunna wajenge misikiti yao hata kama tofali ya kawaida ya udongo am safi nakhli, fa innahum lan yastati'u an yanshuru sunnata rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa bitamayyuz, wa illa falmubtadi'a lan yatrukuhum yunshiru sunnah. Na wao hawatoweza kunusuru sunna na kueneza sunna za Mtume alayhi salatu wasalam isipokuwa kwa kujitenga na watu wa bid'a. Wa illa, kama sivyo, watu wa bid'a hawatowaacha waeneze sunna. Kwa hiyo asili ni kujitenga na masajidi zao isipokuwa pale patakapokuwa na maslahi rajiha na pakawa hapana mafsada. Na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi aliulizwa suala kuhusiana na hukumu ya kufanya dawa kwenye masajid au maraki za watu wa bid'a, fa ajaba hafidhahu Allah ta'ala, ad-da'watu fi masajid ahli sunna hadha huwa al-matlub. Kufanya dawa kwenye masajid za ahli sunna ndio jambo linalotakikana. Fa idha dhahaba liulaika wa alqa fihim kalaman ma fihi bayana lisunna wa bayan khatar al-bid'a, ikiwa atakwenda mtu kwao watu wa bid'a akatoa kalima na muhadhara kwa ajili ya kubainisha sunna na kubainisha ubaya wa bid'a, fa inna hadha tayyib, yani maadama sayumakkan min al-kalami fi bayani sunna, maadama atamakinishwa kuzungumza sunna, hapana shida. Ama idha kana yatakallamu fi shay'in yashtahunahu au shay'in alladhi yuridunahu fala yadhhab. Ama ikiwa anakwenda kuzungumza mambo wanayopenda wao, mambo ambayo wanayataka wao, asiende. Sasa hapa tukija tukayapima maneno haya na kadhia ya Daktari Islam kwenda kwa Barahiani kufanya mihadhara, amebainisha sunna ipi? Amefanya raddi kwenye bidaa gani? Zaidi ya kuwa yeye amemuunga mkono Barahiani na kwamba ni jamaa yake, na Barahiani mwenyewe anasema sisi ni kitu kimoja, tuko pamoja bwana, jambo letu ni moja, wasema watakavyosema, yani masala. Bali akayatumia maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen yale yale ambayo wanayatumia mahisbi Ansaru Sunna kuwaita masalafi kwamba wao ni salafi jadida, na yakatajwa mbele yake, wala haja yafanyia radi maneno haya ya Ansar Sunna kwa talbis na shubha wanazotumia dhidi ya maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Akayaunga mkono maneno yao na shubha zao na hajabainisha mawqif sahihi. Sasa hapo kuna maslahi gani zaidi ya madhara? Hebu yatizame maneno ya ulama. Ikiwa hali ni kwamba mtu aende akazungumze mambo ambayo wao wanayapenda, huyu asiende, yeye kaenda. Kwa hiyo kwa maana sasa jambo la Dr. Islam na mashehe zetu huko nyuma ni jambo liko tofauti kabisa. Au sasa hivi inapotokea kwamba masalafu wanakwenda mahala kwenye misikiti ya Tobida kufanya mihadhara na nadwa, ni jambo ambalo liko tofauti kabisa na hivi ilivyo kadhia ya daktari. Kwa sababu daktari yeye ameashiria kuwa wao ni wamoja, na Barahiani akasema pia sisi ni kitu kimoja. Mbona hajakataa haya maneno? Mbona hajapinga kwamba sisi hapana, wala hajabainisha misingi ya dawa salafia ambayo inakwenda kinyume na wao au wao wamekhalifu Barahiani na jamaa zake. Halafu leo tunaona kwamba Muhammad Bacho nyinyi hamumzungumzi, yuko na Dr. Islam. Muhammad Bacho yuko na Barahiani. Sasa hauoni hii cheni ilivyo, cheni yenu ilivyo hii. Muhammad Bacho akitoka Unguja anaenda Mombasa kwa Dr. Islam, anakwenda kwa Barahiani.
Mbona hammwambii Dr. Islam usimpokee huyu kijana katika Ansar Sunna? Mbona awaite kina Bariani ni mashehe na ni watu ambao na kuashiria hawana shida, wako pamoja? Mbona asizungumze kuhusiana na bid'a za Barahiani kama kweli yeye hayuko na Barahiani? Iangalie hii cheni yao. Kadhalika yatizama maneno ya Sheikh Zaid Al-Madkhali alipoulizwa rahimahullah ta'ala kuhusiana na watu kwamba wakitaka sisi ahlus sunna masalafi tukafanya mihadhara kwenye misikiti ya watu wa bid'a, tukafanya kalima kwenye misikiti yao, je tukatae au tukubali? Faqala rahimahullah ta'ala la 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 tarfud, usikatae kweli. Idha talaba ahlul bid'ah fi almasjid an takhtubahum au ta'idhahum au tuqima nadwatan lahum, wakitaka kwa wewe watu wa bid'a kwenye msikiti wao ukawafanyia khutba, ukawawaidhi, ukasimamisha nadwa kwa ajili yao, usikatae. Walakin alayka an tuhadditha albid'a allati hum fihi au waqi'una fiha, basi ni juu yako uzungumze kuhusiana na bid'a ambazo wao wako nazo, watubayina dhararaha, na ubainishe madhara hizo bid'a, watudallila bil ayat, na utoe ushuhuda na dalili kwa aya alqur'aniyya wal ahadith an-nabawiyya, la'alla Allah azza wa jalla ay yahdiyahum, huenda Allah akawaongoza. Kwa hiyo kalima na mawidhatu na al-khutab. Sasa tazama haya maneno kwamba maulama wanaporuhusu sisi kwenda kwenye masajidi za watu bid'a, basi tubainishe sunna, tuzifanyie radi bid'a zao. Sasa Dr. Islam amefanya hivyo, mashehe zetu kujua wakifanya hivyo, wanakwenda kuzungumza bid'a kwenye masajidi za watu bid'a, wanaozungumza mubtadia kwenye masajidi za watu bid'a, wananusuru sunna na kubainisha manhaj kwenye masajidi za watu bid'a, si kwenda kuzungumza mambo ambayo wao wanayataka. Masalafu hawafanyi hivyo. Sasa daktari yeye amekwenda kuzungumza yale ambayo wao ndio wanayataka na wanafurahia, bali yale yale ya kuwapiga vita masalafu ndio ambayo yeye amekwenda kuyazungumza. Maneno haya na talbisi zao ndio ambayo ameyazungumza kwenye msikiti wa Barahiani. Sasa unataka kupima baina ya hali mbili au watu hawa wawili, unataka kupima. Na Sheikh Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala ana maneno yake pia alipoulizwa kuhusiana na jambo hili, kuhusiana na jambo la kufanya mihadhara kwenye masajidi za ahli bid'a huko Britania, na kwamba asema annahum yatuna bi sahibi sunna fil yawm al-awwal, wanamleta mtu wa sunna siku ya kwanza, thumma fil yawm athani yatuna bi sufi ash'ari, siku ya pili wanamleta sufi ash'ari, anawafundisha watu usufi na uasharia uashaira. Je, yafaa sisi, je yafaa kwa daia as-sunni aende akafanya darsa kwenye sehemu hizo? Sheikh anasema hapana, haifai kwenda. Ikiwa wao wanachanganya baina ya sunni na baina ya dai wa bid'a almunharif, la yajuzu lahu dhalik, haifai kwenda katika sehemu hizo. Li'annahum yattakhidhunahu ghita, kwa sababu wao wafanya ni kama mfuniko. Kwa hiyo ikiwa msikiti una tabia au markazi ya watu wa bid'a ina tabia ya kuyafunika maneno ya ahli sunna, na ndivyo ilivyo masajidi za Barahiani, hauwezi kwenda kuzungumza sunna na manhaj isipokuwa kesho atabainisha vingine, sababu wao ni watu wamejulikana na chuki na dawa salafia. Kwa hiyo katika hali hiyo Sheikh Fauzan anasema hapo msiende. Lakini kama ni watu wa bid'a tu, masufi wana msikiti wao, ukizungumza bid'a, ukizungumza sunna, hakuna taaliqat, hawaji wakayabomoa ile maneno, wakaleta shekhe kwa ajili ya kubomoa ile maneno, sehemu hiyo hakuna shida kwenda. Umeelewa sababu? Sasa hivi ndivyo ambavyo masalafu walikuwa wakifanya, wanakwenda kwenye masajidi za watu bid'a ambazo ukishazungumza ndio khalas, ukiondoka yabaki ile dawa yako vile. Lakini si kwenye msikiti ya Barahiani, si kwenye msikiti ya Barahiani huwezi kufanya hivyo, kabainisha bid'a na uhizbia alafu akanyamaza. Na lau angefanya hivyo Dr. Islam alafu ungefahamu sasa. Lakini amekwenda kuzungumza mambo ambayo wao wanayataka, ndivyo wao pia wanapenda hivyo.
Sasa kuna faida gani ya kwenda kule? Unataka kufanisha hali yetu na yani hali ya mashehe zetu na hali ya Dr. Islam? Shatana bainahum. Na farqu shasi, na farqu kubwa. Unasoma haya maneno ili uelewe kwamba kuna tofauti kubwa baina ya hali ya mashehe zetu waliohitaji na hali ya Dr. Islam wafakahullah. Tofauti iko kubwa sana. Nitaje maneno ya mwisho ya Al-Allama Ubaid al-Jabiri rahimahullahu ta'ala alipoulizwa suala kwenye sharh ya Risala Fadhl Islam kuhusiana na kadhia ya kufanya mihadhara na durusi kwenye masajid za watu wa bid'ah. Hizo zote shurutu maulama wanataja. Sheikh akataja rahimahullahu ta'ala kwamba watu wa bid'ah wako aina mbili. Kuna watu wa bid'ah ambao wao wanaikubali haki ya asili yao, wakifikishiwa kwenye mihadhara hawana taaliqat, hali inabaki vile vile. Hawa watu wahudhurie kwenye masajidi zao wafanye mihadhara kwa maslahi rejea, maslahi ambayo yana nguvu, watu wakafanya mihadhara huko. Kisha akataja alqismu thani, kigawanyo cha pili, asema wayanqasimu ila qismain, kigawanyo cha pili wanagawanyika sehemu mbili. Qismun masajiduhum mughlaqa la yatiha ghayruhum wala yatihuna alfursa liman laysa ala nahjihim illa hina yatihim sahibu sunnah. فإلقاء المحاضرات في مساجدهم وكذا في نواديهم الخاصة بهم هذا فيه أزم لهم وتقوية لأزمهم وتهوين لأزم أهل السنة، فإتيانها باطلة خطأ وضرر على أهل السنة. نعم. Yani watu ambao misikiti ambao wao ni watu wa bid'a na wao wanawapa fursa watu mfano wao, na anapokuja sunni akafanya muhadhara watamuita mtu wao pia afanye muhadhara, afanye raddi pia pale. Hawa kufanya mihadhara kwenye masajidi zao, kwenye nawadi zao alkhasa bihim, na kwenye viwanja au kwenye kumbi ambazo ni hasa kwa ajili yao, kuna kuwapa nguvu wao na kulipa nguvu jambo lao na umoja wao na kudhalilisha umoja wa ahli sunna. Yani leo kuna maslahi gani kwenda kwenye ngome ya Barahiani ukawa hujabainisha sunna na ahli sunna wakabaki wanyonge, ukazungumza maneno yafikiana na wao, kuna faida gani zaidi ya madhara na mafsadi? Kwa hiyo anasema hali kama ni hiyo, fa ityanuha batila khata wa dharar, kwenda huko ni kosa, ni batil na ni madhara kwa ahli sunna, ni madhara kwa ahli sunna. Kama daktari ingekuwa mathalan ni salafi sunni daiyan ila sunna wal manhaj sahih, angekuwa ni hivyo basi madhara kwa ahli sunna ingekuwa ni makubwa. Kisha akasema kigawanyo cha pili, wal qismu al akhar ma yatakallamun wa yatasaddaruna ba'da ilqa'i al muhadhara bi ta'liqat. Baadhi ya misikiti ya watu wa bid'a ni wale ambao wanazungumza baada ya muhadhara wa sunni salafi, waleta comment, ta'liqat, wakizitoa kwa ajili ya kuleta shubha. Yani sunni wamebainisha manhaji salafi, alafu wakaja mmoja katika mashehe zao akaanza kubatilisha ile sunna na ile manhaji iliyobainishwa pale. Fakadhalika la tuhdharu hadhihi almasajid. Naam, ya hivyo hivyo misikiti hii haifai kuhudhuria, haifai kuhudhuria misikiti hii. Sasa haya maneno yachukue, alafu uipime misikiti ya Barahiani na hali ya Barahiani na wafuasi wake, alafu leo uende ukabainisha manhaji kwenye masajidi zake, kama watakuacha ufanye raddi zile bidaa zao, kama watakuacha. Kwa ukifahamu hivi ni kwamba kuna tofauti kubwa iliyoko baina ya kwenda mashehe zetu kwenye masajidi za watu wa bid'a kufanya mihadhara na hali ya Dr. Islam. Sababu Dr. Islam kwanza ameonyesha yeye wako pamoja, hajazungumza bidaa zao wala hajabainisha manhaji salaf, bali amewakandamiza masalafi.
Kinyume na walivyoelekeza maulama. Lakini pia amekwenda ikawa ni sababu ya kupata udhaifu wa wafuasi wake. Ndio maana nyinyi mpata taabu sasa hivi. Lakini pia panachanganywa baina ya haki na batil. Barayana imekuja akazungumza baada ya mihadhara yake, sema wasema atakavyosema, sisi ni wamoja, huyu ni mwenzetu tangu siku nyingi, kwa hiyo dawa yao ni moja. Sasa hili linawasumbua nyinyi, lakini bado unahangaika huku na kule, wataka kuyedify pia haya, wataka kuyatetea pia haya. Sasa si sawa. Mtu sahihi anapofahamu haki atakana arudi kwenye haki, na mkamnasihi shekhe wenu kipenzi chenu wafakahullah, mwambie kwamba haifai kwenda pale, bora ukibainisha manhaji salafi. Sasa unataka kufanisha hali ya Dr. Islam na hali ya masalafi kweli? Si sawa. Wewe tizama durusa na mihadharat zilizofanywa na masheikh wa kisalafi tangu hapo zamani wewe ulikuwepo, na hali ambayo iko sasa hivi. Walikuwa wakifanya mihadhara gani? Wafanye rudud, wabainisha sunna, akida ya salaf kwenye masajidi zao. Dr. Islam kafanyaje? Hilo unalifahamu wewe fika, utalipima mwenyewe. Kwa hili ni jambo la pili ambalo tumekusudia kulizungumza hapa, kumuelimisha Bwana Abu Zagar Ashirazi wafakahu Allah.